Jambo la kwanza kabisa unalotakiwa kuzingatia au tunalozingatia tunapokuwa katika maeneo yetu ya kazi ni usalama, na ndio kitu ambacho kila siku tunahimizwa pale tunapokuwa tunaingia maeneo ya kufanyia kazi, na tunashauriwa kukizingatia hata kama hatujahimizwa, maana ni wajibu wa kila mtu kuzingatia usalama. Kwa majina naitwa Masudi Masud, nasoma chuo cha Kagera Region Vocational and Training Center Service, nikiwa na maana ya Kagera la VTC. Ni mwanafunzi wa fani ya Welding and Metal Fabrication, uungaji na uundaji vyuma kwa Kiswahili. Na hapa chuoni ni mwanafunzi wa mwaka wa pili, nikiwa na maana ya mwanafunzi wa level 2 katika fani hii ya Welding and Metal Fabrication. Na tangu nimefika hapa chuoni nimekuwa ni mwenye kujifunza vitu tofauti tofauti. Moja, tayari nimeshafahamu namna gani ya kupima na kukata vyuma tofauti tofauti, lakini mbili, namna gani ya kuunga, lakini zaidi zaidi ni namna gani tunaweza tukaitumia gesi katika uungaji au ukataji pamoja na kutoboa. Zaidi ya hayo, nimejifunza namna gani naweza nikaunga joint, namna gani naweza nikatengeneza joint tofauti tofauti, kwa sababu katika fani yetu ya uungaji na uundaji vyuma tuna design kupitia joints. Kwa hivyo zile joint utakapoweza kuziunganisha au kuunda kitu kwa kutumia joint zile, unaweza ukapata kitu kingine tofauti. Mfano, tunapotengeneza vitu kama milango tunatumia zile joint design ambazo zinapatikana pale. Kwa hivyo kupitia vitu kama hivi ambavyo tayari nimejifunza au nimevifahamu hapa chuoni, naweza nikafanya vitu tofauti tofauti. Mfano wa vitu ambavyo ninaweza nikavifanya kwa muda huu kwa ujuzi ambao tayari nimeshaupata tangu nimewasili hapa chuoni, naweza nikafabricate mlango, madirisha na vitu vingine vingi mfano wa hivyo. Vitu ambavyo ninaweza nikavitengeneza au tayari nimeshavitengeneza ni ambavyo vinaonekana hapa. Kama unavyoweza kuona, hii hapa ni sliding window, iko katika uendelezaji, bado haijakamilika, lakini kwa asilimia kadhaa tayari inaweza ikaonekana structure yake kama unavyoweza kuiona. Hii upande huu hapa ndio utakao kuwa stationary, then upande wa pili hapa ndio utakao kuwa una move. Mbali na dirisha hili hapa tayari tumetengeneza mlango au nimetengeneza mlango kama unavyoweza kuona. Huu mlango tayari umeshakamilika kwa ajili ya kuingia dukani. Mteja anaweza akachukua na akaenda kufitisha katika mlango wake. Mbali na hiyo, tayari tumetengeneza kitu kama kitanda. Binafsi nimeshiriki kwenye kutengeneza hichi kitanda na tumetengeneza kitanda kama unavyoweza kuona hapa, na material yaliyotumika ni round pipe kama unavyoweza kuona. Kwa hivyo ni kwa asilimia kadhaa tayari tumeshajifunza vitu vingi kama hivi hapa. Lakini mbali na kutengeneza vitu kama hivi, tayari tumetengeneza vitu kama vinavyoonekana hapa juu. Haya hapa ni majiko kama unavyoweza kuona. Haya majiko katika ujifunzaji wa hapa VETA mwaka wa kwanza kabisa kuna kitu kinaitwa sheet metal work. Kwa hivyo kwenye sheet metal work tunajifunza vitu kama hivi hapa, ni namna gani unaitumia sheet kwenye kutengeneza structure tofauti tofauti. Hapa tumeweza kufanya rolling, bending, chiseling pamoja na vitu vingine tofauti tofauti kutumia hizi sheet. Lakini mbali na hivyo tumetengeneza design kama unavyoweza kuziona hizi hapa. Hili ni ua ambalo unaweza ukaweka kwenye geti lako, mlango wako, lakini linatokana na sheet. Kwa hivyo ni kwa namna gani tumejifunza, ni kwa namna gani tumeelimika. Hii inaonyesha kabisa tunaweza tukafanya kitu kingine au kitu kilicho bora zaidi. Haiko moja kama unavyoweza kujionea. Mbali na hivyo, katika ujifunzaji kuna kitu kinaitwa arc welding. Wakati wa usomaji wa arc welding tumeweza kujifunza vitu tofauti tofauti kama unavyoweza kuona hapo. Lakini mbali na hiyo, tuko na hili kabati, tuko na meza hii hapa, kiti hichi hapa, ni kazi ambazo tumeweza kuzifanya sisi wenyewe wanafunzi wa welding and metal fabrication. Kwanza kabisa unalotakiwa kuzingatia au tunalozingatia tunapokuwa katika maeneo yetu ya kazi ni usalama, na ndio kitu ambacho kila siku tunahimizwa pale tunapokuwa tunaingia maeneo ya kufanyia kazi, na tunashauriwa kukizingatia hata kama hatujahimizwa, maana ni wajibu wa kila mtu kuzingatia usalama. Na tunapoongelea usalama, tunazingatia usalama wako wewe, mashine pamoja na wanaokuzunguka. Hivyo basi unapoingia karakana ni lazima kwanza, unapoingia karakana au maeneo ya kazi ni lazima Uhakikishe kwanza kuna mzunguko mzuri wa hewa, lakini licha ya mzunguko mzuri wa hewa kuna mwanga wa kutosha. Licha ya mwanga wa kutosha, bado wewe mwenyewe tayari umevaa mavazi ya kiusalama. Mfano kama unavyoweza kuona hapa, mimi mwenyewe nimevaa mavazi ya kiusalama nikiwa niko karakana tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini licha ya hilo ni lazima uwe na ujuzi wa mashine unayoenda kuitumia ili kuhakikisha usalama wa mashine, usalama wako na wanaokuzunguka pia. Lakini licha ya kuwa na ujuzi wa hiyo mashine unayoiendea, ni lazima uwe una ruhusa kutoka kwa msimamizi wako kuliendea lile jambo ambalo unalifanya. Licha ya kwamba unajua kutumia, licha ya kwamba umezingatia mavazi ya kiusalama, ila kama hauna ruhusa kutoka kwa msimamizi wako inakuwa sio salama tena wewe kufanya ile kazi. Ni mpaka upate ruhusa kutoka kwa msimamizi wako kwamba nenda sasa kafanye, nenda katumia mashine fulani. Hiyo ni kwa kuzingatia usalama wako wewe, mashine pamoja na wanaokuzunguka. Wanafunzi wa fani ya welding and metal fabrication, natarajia baada ya kumaliza chuo hiki niwe ni mwenye kuajiriwa, lakini zaidi first priority ni kujiajiri, kwa sababu tunajifunza vitu vingi ambavyo mtaani vinahitajika. Tunajifunza vitu vingi ambavyo tunaweza tukavitumia kwa ajili ya kuisaidia jamii yetu kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa mtaani wanahitaji watu wenye fani kama hii hapa. Kwa hivyo matarajio yangu baada ya hapa ni kwenda kujiajiri mimi binafsi. Zaidi nipende kuwashauri vijana wenye umri kama mimi wanaonitazama ya kwamba kuna haja wao kujiunga na elimu ya VETA. Vijana wengi wamekuwa wakichukulia kwamba wanaoenda kujiunga na elimu ya VETA ni wale walioferi. Sio kweli, au wale ambao tayari wamekosa mwelekeo. Wewe kijana unayo nafasi, njoo jiunge katika VETA, na kunazo fani nyingi nyingi, sio tu kwamba welding ndio ipo VETA. Unaweza ukaja ukasoma umeme, ukasoma driving, ukasoma masonry, ukasoma fitter mechanics. Hiyo yote ni fursa ambayo ipo kwa vijana kama mimi hapa, kama vijana rika yangu ambao wako mtaani. Kwa hivyo nawakaribisheni sana VETA, zaidi nawakaribisha katika chuo chetu cha mkoa VETA Kagera kwa ajili ya kuja kujifunza fani tofauti tofauti na fani nyingi nyingi zilizoko hapa.
Mwalimu Evodius Pascali ni mwalimu wa fani ya Welding and Metal Fabrication hapa VETA Kagera RVTSC. Sisi kwa ujumla tunapokea kwanza vijana wa rika zote, wa kike, wa kiume, pamoja na elimu kuanzia darasa la 7 hadi form 4 mpaka hata chuo kikuu tunapokea. Tunapopokea vijana sisi huwa tunachoangalia sana ni masuala ya guidance and counseling ili waweze kuielewa fani yetu kwanza. Wakishaielewa basi tunahamia karakana, mambo ya safety tunafundisha kila kitu. Hapa sisi vijana tunawaandaa ili waweze kukizi soko la ajira cha kwanza. Hapa tuna viwanda kama vifuatavyo kama vitatu hapa. Wanahitaji sana hawa watu wa welding. Kwa hiyo sasa tunawafundisha kulingana na wao wanataka nini. Huwa tunashirikiana nao kwa karibu. Wao wanatuambia tunataka nini. Kwa hiyo kupitia wao kutuambia sisi tunataka nini, ndivyo tunavyoandaa vijana. Yes, hata kesho kutwa nafikiri mwezi wa 3 tutawapeleka field. Wametuomba kabisa Kagera Sugar kwamba tuwapeleke vijana field, na watakapomaliza wana asilimia kubwa ya kupata ajira ya moja kwa moja pale kiwandani. Hapa sana sana tunafundisha mambo ya welding and metal fabrication. Tunafundisha the way jinsi ya kufabricate furniture za tunaita household, vitu vya majumbani, milango, madirisha na nini. Lakini vile vile tunajifunza kutengeneza vipuri vya viwandani kama chuti, koni na vitu vingi vingine, jinsi ya kutengeneza matenki, kulipea magari. Yes. Namna ya kujiunga gharama ni nafuu sana. Kwa mfano kwa mtu wa bweni gharama ni shilingi 120,000. Yes, kwa mwaka. Lakini kwa mtu wa kutwa ni shilingi 60,000 tu kwa mwaka. Kwa hiyo serikali imeshatusaidia kabisa. Hizi ni shilingi 400,000 kwa miezi 6. Na imani miezi 6 kijana anakuwa ameshakuwa mahiri. Yes, kwa sababu yeye short course anakuwa na muda mrefu sana wa kujifunza. Anaanzia asubuhi mpaka jioni.